Akasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana Bwana amenitia mafuta kuja kuhubiri habari njema. Hiyo tutaendelea kuangalia kesho, lakini nakwambia Daudi alikuwa anasimama nafasi ya Yesu na anapatia hakikisho Israeli nzima ya kwamba uponyaji umepatikana. Na kama wakati ule Daudi alivipiga vita akamaliza, nataka nikwambie Yesu alipiga vita vyako akamaliza, alipambana na adui yako akamaliza. Sijui adui yako ilikuwa ni ugonjwa ama ilikuwa ni laana ama ilikuwa ni umaskini. Wewe mwenyewe unaweza jua adui anayepambana na maisha yako ni nani, lakini huyo adui alimalizwa. Patie Bwana Yesu makofi. Kwa sababu gani? Mtu amepatikana. Mwambie jirani, mtu alipatikana. Si kwa maana atapatikana, alishapatikana na akavipiga vita vyako na akavimaliza. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba Daudi akajaribu ama wakajaribu kumvisha mavazi ya kivita, mavazi yaliyotengenezwa na mkono wa mwanadamu, ili akapambane, ili afanane naye. Yule ana nguo za vyuma, Daudi awe na nguo za vyuma. Lakini kile kilichohitajika si nguo, kile kilihitajika na roho. Kile kilichokuwa chahitajika si mavazi, kile kilichokuwa chahitajika ni mafuta. Nasema mafuta yakikutangulia inaenda maliza vita vyako. Mafuta yakiwa juu yako, nataka nikuambie hakuna vita vitakuwa vigumu maishani mwako. Lakini nataka nikuambie ya kwamba ameshapatikana. Mtu ameshapatikana na amevipiga vita vyako na amevimaliza. Amepiga adui yako na amemushinda. Mpatie Bwana Yesu makofi jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba alimwandama yule adui na akampiga. Akampiga. Hebu tuangalie kwanza tuangalie lile fungu la 32. 32 inasema hivi, and David said to Saul, let no man's heart fail because of him. Thy servant will go and fight with the Philistines. Soma kwa Kiswahili.
Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu.
Baada ya siku 39, baada ya siku 39 Mungu analeta suluhisho. Hii inamaanisha nini? Ya kwamba kila tatizo ambalo shetani huinua juu ya mwanadamu lina kikomo, lina mwisho wake. Hata lile unapitia lina mwisho wake. Hata yale unapitia yana mwisho wake. Nataka uone mwisho wa aibu ya shetani. Sio wewe utakayeaibika, shetani atakayeaibika. Sio wewe utahuzunika, ni shetani ndiyo atahuzunika. Iwapo kutakuwa na failure yoyote, ni ufalme wa shetani ndio unaenda kufeli. Kwa maana sisi tumefanywa kuwa ufalme wa ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mtu yeyote asifadhaike, asiogope, mtu amepatikana. Na kiangalia Israeli na wakimwangalia Daudi, hawana uhakika naye. Because ni kumwamini tu kwa imani. Hajasikika wakati mmoja ameenda vitani ameleta ushindi. Hajaonekana wakati mmoja akipigana vita vya mapanga na mikuki. Yaani ni mtu ambaye ametoka kuchunga makondoo ya babake, hapa anakuja anatangaza kwamba kuna ushindi. Haleluya. Kwa sababu vita vyetu vinahitaji imani. Ili utembee katika ushindi wa yule Yesu aliyetushindania ni wewe uwe na imani. Wandugu wengi, wadada wengi wako makanisani, wameokoka, wametakaswa na damu ya Yesu Kristo, lakini wako katika vifungo bado kwa sababu ya ukosefu wa imani. Nilikuwa nikiangalia ndugu mmoja anafundisha maneno mazuri saa ingine, lakini kila akiomba analani kuua maroho ya marine spirit, maroho ya baharini, anayaua. Na sijasikia wakati mmoja Yesu anaua mashetani. Aliyafukuza tu yatoke katika maisha ya watu, si kuua. Mashetani hayafi. Hayo ni maroho ya milele. Majini hayafi. Bwana Yesu asifiwe sana. So ukisema nakuua, nakuua, hata yeye shetani mwenyewe anajua wewe hauna ufahamu. Unaweza yafunga, unaweza yafukuza, unaweza yakemea, unaweza yazuilia, na yakazuilika. Kufa hayafi. Maana hayakuumbwa na mwili wa kibinadamu ambayo anaweza kufa. Hayo ni maroho ya milele, yanangojea moto wa milele yarushwe mashetani na malaika zake na wale ambao watakuwa hawajaokoka. Jina la Bwana lipewe sifa. Mashetani hayafi. Kwa hivyo ngasikia huyu ndugu hata kama anaomba, anaomba amis ama anaomba kukosea kosea. Na ni kwa sababu pengine ya ukosefu wa kujua anadili na roho gani. Bwana Yesu asifiwe sana. So kile unahitaji ni neema kutembea kwa imani. Ujue Yesu amefanya nini maishani mwake. Ujue kifo cha Yesu kilimaanisha nini. Ukijua kifo cha Yesu kilimaanisha nini, utaishi katika ushindi ambao Yesu amepeana. Biblia inasema Daudi akaokota mawe 7 na akaenda, na yule Filisti alimuona, alimudharau, akamwona ni mtoto mdogo, mtoto mzuri tu, akamdharau. Lakini Daudi akaweka lile jiwe moja na akarusha na komeo na akamgonga Mfilisti na akaanguka pale pale. Biblia inaonyesha alianguka kifudifudi, kwa sababu kila ulimi lazima ukiri Yesu ni Bwana na kila goti lazima lipigwe. Alianguka kwa mfumo wa kuabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kupeana sifa na utukufu kwa Mungu, ya kwamba Mungu anaweza, ya kwamba Mungu ana nguvu, ya kwamba Mungu amemshinda shetani. Haleluya. Na Biblia inasema Daudi akakimbia, akaenda simama juu ya Mfilisti. Nataka tuangalie hayo maneno hayo kidogo, alafu tutaomba. Fungu lile la 51 hadi 53.
Ndipo Daudi akapiga mbio, akasimama juu ya Mfilisti, akautwaa upanga wake, akaufuta alani mwake, akamuua, akamkata kichwa kwa upanga huo. Nao Wafilisti walipoona ya kuwa shujaa wao amekufa, wakakimbia. Nao watu wa Israeli na wa Yuda wakainuka na kupiga kelele, nao wakawafuatia Wafilisti mpaka ifikapo Gathi na mpaka mlango wa Ekroni. Nao majeruhi wa Wafilisti wakaanguka kando ya njia iendayo Shaaraimu mpaka Gathi na mpaka Ekroni.
Bwana Yesu asifiwe. Mfilisti alipoanguka, Wafilisti hawakujitetea, kwa sababu lazima watimize agano. Agano lilikuwa lasemaje? Akiniua basi Wafilisti wote watakuwa nini? Watumwa wenu. Wafilisti wote watakuwa wameshindwa. Nataka ujue hivyo ndivyo ilivyokuwa wakati Yesu alipokufa na kushinda.
Mapepo yote kuanzia Lucifer mpaka wale wengine wote wameshindwa. Aweza kuwa na jina kubwa la kutisha, jine Makata. Aweza kuwa na jina kubwa la kutisha, unaweza kumbuka yale unaweza kumbuka. Lakini wakati Yesu aliposhinda, wakati alipokufa na kufufuka, mapepo yote yalishindwa. Kama unaweza kujua hivyo, unaweza kuwa na ujasiri dhidi ya mapepo. Maana ndio maana Yesu alisema ya kwamba nawapatia mamlaka dhidi ya nyoka na inge na mapepo machafu. Kabla hajakufa Yesu akapeana mamlaka, na alipokufa akasema mamlaka yote ya mbinguni na duniani nimepewa, sasa enendeni. Hata hapo pia hujasema amen. Hello. Biblia inasema Mfilisti alipoanguka kuna mambo yaliyofuata. Ya kwanza, Daudi alikimbia kumfuata Mfilisti. Akafika pale kwa Mfilisti, akampandilia juu, akamkinyaga. Kule kukinyaga ni unabii wa wakati wa Yesu. Yale maneno ambayo yalinenwa kwa kitabu cha Zaburi. Hebu tuangalie kitabu cha Zaburi. Zaburi mbili. Zaburi mbili. Kama si Zaburi mbili nitayakariri tu. Nitayakariri vile anavyosema. Zaburi mbili. Hebu soma kuanzia, hebu anzia fungu la kwanza ili tupate story vizuri. Hebu soma Zaburi 2 kuanzia fungu la kwanza.
Mbona mataifa wanafanya ghasia na makabila wanatafakari ubatili? Wafalme wa dunia wanajipanga na wakuu wanafanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Masihi wake. Na tuvipasue vifungo vyao na kuzitupia mbali nasi kamba zao. Yeye aketie mbinguni anacheka, Bwana anawafanyia dhihaka. Ndipo atakaposema nao kwa hasira yake na kuwafadhaisha na kwa ghadhabu yake. Nami nimemweka mfalme wangu juu ya Sayuni, mlima wangu mtakatifu. Nitaiharibu amri. Bwana aliniambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako, na miisho ya dunia kuwa milki yako. Utawaponda kwa fimbo ya chuma na kuwavunja kama chombo cha mfinyanzi.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa paongei yale maneno nilikuwa nataka niongee, ila pamefanana napo. Lakini hapo mahali anasema ukae ama keti hapa hadi nitakapoleta maadui zako wakae chini ya miguu yako, ama niwafanye footstool. Footstool ni watu wakubwa mabwenyenye mabwenyenye, wakikaa miguu yao huwa wanaiweka juu ya kastuli kadogo. Sasa kale kastuli kadogo ka Yesu ni kichwa cha shetani. Ndiyo maana alikupatia wewe uwezo pia wa kumfanya shetani a footstool, kukinyaga nyoka na inge. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akiwa mbinguni amekaa enzini, lakini shetani amemcontrol, maana amemfanya kuwa footstool. Bwana Yesu asifiwe. Ule ushindi aliopata Daudi, ndiyo maana anaenda mkinyaga Goliath, akamkinyaga sijui kifuani ama tumboni ama puani, lakini akamkinyaga kwa sababu anamfanya footstool. Yani ni ushindi wa dhahiri, wa hakika.
Ni ushindi ambao hautarudiwa tena hivyo vita. Yaani vita vimepigwa kihalali, agano limefanyika, neema imepatikana, adui ameangushwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Akachukua upanga wake akamkata kichwa. Kwa hivyo hawezi kufufuka, hawezi rudi katika mamlaka tena. Kama utaona chochote kinyume cha maisha yako ni vitisho, kwa maana Biblia inasema shetani yeye humpenda kuzunguka zunguka na kunguruma kama simba. Hata wewe waweza nguruma kama simba, lakini hautakuwa simba. Wewe ni mduruma tu, wewe ni mkamba tu, wewe ni kabila lilo natoka tu, lakini kunguruma kama simba waweza nguruma. Watu wasema, ni simba ama ni fisi? Ni unaiga tu, ni unaiga tu. Naye huwa anafanya hivyo, hunguruma kama simba ili atishie watu, lakini msalabani akashindwa, na huko kuzimu alishindwa. Patie Bwana Yesu makofi jamani. Yaani tunaishi wakati wa ushindi aina hiyo, lakini wanadamu wengi wanaishi maisha kana kwamba haupatikana huo ushindi. Akamkata kichwa. Kulingana na historia, hicho kichwa kilibebwa mpaka Bethlehem na Yerusalemu, na baadaye kikazikwa mahali, na hapo mahali pakaitwa fuvu la kichwa, Golgotha. Yaani kikazikwa a strategic place, mahali ambapo Yesu atakuja sulubiwa. Ili kudhibitisha hivyo vita Daudi alishinda vilikuwa vinatabiri ushindi huu. Jina la Bwana lipewe sifa. Ndio maana hakusulubiwa mahali popote, alisulubiwa karibu na fuvu la kichwa. Kichwa cha nani? Cha Mfilisti. Kwa hivyo tunaona jambo lingine, Waisraeli wakapiga kelele, ambapo sisi sasa tunapasa kuishi maisha ya kushangilia. Twashangilia nini? Ushindi. Kwa nini? Mtu alipatikana. Mtu ambaye alikuwa apigane vita vyako alipatikana, na hakuenda na akashindwa, alienda akashinda. Israeli ikapiga kelele, na wewe unapasa upige kelele, kelele za shangwe, kelele za furaha, kelele za shukurani, kwa maana vita vyako vimepigwa na vikaisha. Jambo lingine waliofanya, waliwaandama maadui. Waliwaandama, maana ya maadui hawakuweza kustedi nao, hawangekuwa na ujasiri wa kustedi nao, kwa maana agano linasema akinishinda mimi, Wafilisti wote ni mateka wenu, watawatumikia, ni watumwa wenu. Hakuna vita vingine hapa. Hakuna Mfilisti atainuka kupigana. Yule Goliath wa Gathi alikuwa na ndugu zake wanne wanaofanana kwa vita, kwa kimo, lakini hata hao hakusema mmeua ndugu yangu, sasa wacha tupambane. Wote wanaenda, wote walikimbia. Haijalishi ni wakubwa namna gani, walikimbia. Wana ujuzi namna gani, wamekimbia. Maana lazima wasimame kwa maneno ya maagano. Shetani anajua maagano ambayo Yesu alifanya pale Kalvari, na neno la Mungu linasema nini juu ya maisha yako. Unapasa uishi katika hayo maagano, uishi mshindi kwa ajili ya hayo maagano. Si kwa maana una misuli, si kwa maana una nini, hapana. Kuna agano limefanywa Kalvari. Yesu akasema imekwisha. Kwa nini inaendelea kwa maisha yako? Tutatangaza imekwisha, tutatangaza na kelele, tutatangaza imekwisha, kwa sababu agano limefanyika na hakuna atakaenda kinyume cha hilo agano. Patie Bwana Yesu kelele za ushindi. Oh, sijui kuna madhabahu Sijui kuna maroho, oh, sijui kuna laana. Ni laana gani inaweza simama kinyume cha kifo cha Yesu? Ni agano gani linaweza likapinga agano la Yesu Kristo? Ni nguvu gani za shetani ambazo zinapinga nguvu za Yesu Kristo? Nimekuja nikuambie alipatikana. Mtu alipatikana, kwa sababu kule mbinguni kulikuwa na mahusiano ama maongezi, kulikuwa na conference, kulikuwa na kikao. Baba akauliza, ni nani ataenda kwa niaba yetu? Na Yesu akajitolea. Malaika hawakupatikana, lakini mtu alipatikana. Nasema mwanadamu alipatikana, Mungu wa miungu akapatikana, akauvaa mwili wa mwanadamu ili aokoe wanadamu. Na huyo mwanadamu ni wewe uliokolewa, ni wewe uliyeingizwa katika maagano ya ushindi. Haleluya! Tunapomngojea Bwana kuja mara ya pili, kanisa linapasa liwe linatembea na ushindi, linatembea na mamlaka, linatembea na kutangaza ya kwamba kumbe mtu alipatikana aliyesimama nafasi yangu, nafasi yangu ya ushindwa, nafasi yangu ya kilio, nafasi yangu ya kusononeka, nafasi yangu ya kukosa matumaini. Alisimama nafasi hiyo, akanipatia matumaini, akanipatia ushindi. Mtu alipatikana. Mwambie jirani, mtu alipatikana. Haupasi kubeba mizigo yako, maana watu wengi wanakuja makanisani lakini wamebeba mizigo. Msalabani pa Mwokozi tutatua mizigo yetu, kwa maana alipatikana. Nasema alipatikana. Haleluya! Walipoona Goliathi ameuawa, hawakurudi nyumbani na ushindi. Yaani wakarudi tu, ameshauawa, ameshauawa. Wakasema hapa ndipo kufukuzana na hawa watu na kuwaua na kuwasabdu. Hapo ndio kanisa limefeli. Waisraeli walipoona Goliathi amekatwa kichwa, Daudi ameinua kichwa juu, hawakurudi manyumbani, hawakupiga kelele tu alafu akarudi manyumbani. Sema twajilipizia kisasi, kufuatilia. Kanisa lina unyonge wa kufuatilia. Wakristo wengi wana unyonge wa kufuatilia na kuteka. Maana wanakimbia lakini wana pesa, wanakimbia lakini wana shanga za dhahabu, wanakimbia lakini wana silaha. Wafuatilie, uwaue, uchukue urithi wako, uchukue mateka. Wakati huu si wa kulalamika, oh Mungu sijui nini nini. Hapana, vita viliisha kitambo. Ni wewe uinuke uchukue urithi wako, maana usipouchukua wanakimbia nao. So siri ni maombi. Maombi ya fujo, maombi ya fujo ndiyo yanayosababisha kutusaidia kuteka urithi. Biblia inasema Israeli waliwaandama, wakawafuatilia, wakawaua, wakawavua nguo, wakawavua vitu vya thamani, wakachukua urithi, wakachukua mateka. Hata wewe unaweza chukua mateka kabla Yesu kuja, unaweza chukua mateka. Maanaye tayari shetani alikabiliwa, hana urithi tena, hana mashtaka ambaye anaweza msomea Mungu. Ukabaki kwenye laana, ukabaki kwa magonjwa, ukabaki kwa kushindwa, ukabaki kwa umaskini. Sijui kama naongea na watu wa Mungu jioni ya leo. Hana haki ya kisheria, kwa maana ile hati ya mashitaka Yesu aliiharibu, akaikongomea msalabani. Kwa hivyo tunaweza fuatilia, ni wewe ufuatilie. Yesu anasema nishamaliza vita, kichwa cha adui ndicho hicho, nimemaliza adui. Tembea katika agano. Agano ni kushinda, agano ni kuwatoza ushuru, agano ni kuwatawala. Agano tunapewa neema ya kutawala duniani. Haleluya kwa mwana kondoo. Kwa hivyo jioni ya leo nimekuja kuutia moyo ya kwamba wiki hii Ni wiki ya kuchukua mateka. Unachukua mateka. Wanakimbia na hizo mateka, wanakimbia na chakula na mavazi mazuri. Wanajua wameshindwa, hawana uwezo wa kusimama, lakini wanakimbia navyo. Tutachukua nguo, tutachukua fedha, tutachukua utajiri wiki hii, kwa sababu aliyekuwa anatakikana alipatikana. Yesu alipatikana na alivita, piga hivyo vita na akamaliza. Sasa sisi hatutakaa tuendelee kumwomba Bwana nipe nipe. Ni kuinuka na kuchukua. Wewe unapasa uchukue. Biblia inasema ya kwamba kutoka wakati wa Yohana Mbatizaji mpaka sasa ufalme wa Mungu unatekwa kwa nguvu na wenye nguvu wanauteka. Kwa hivyo wiki hii ni kuingia katika kambi zao na kuteka. Nasema ni wakati wa kuendea katika kambi zao na kuchinja wazee na kuchinja wamama na kuchinja watoto. Kila nguvu za giza tunaziharibu na kuchukua mateka. Kambi zao tuzitie moto, tuchukue mateka, kwa sababu mtu alipatikana. Patia Bwana Yesu makofi. Bwana ameniambia nilipokuwa shambani nije niwaambie mtu alipatikana, kwa maana walitaka mtu, akasema nipe mtu apigane nami, akinishinda sote tumeshindwa. Yesu alishindwa, mashetani yote akashindwa, laana zote zikashindwa, madhabahu yote akashindwa. Haleluya! Inuka kama Waisraeli, waanze kukimbizana adui. Si wa kukimbia sisi, wala si wa kujikinga, sisi ni wa kushambulia. Sema amen. Biblia inasema mdogo wenu atafukuza maadui 1,000 wakiwa wawili 10,000. Ndiyo maana unapasa ufukuze na wafukuze na wapokonye urithi. Urudi nyumbani na urithi. Rudisha nyumbani urithi. Na lingine ambalo sikulisoma ni kwamba Daudi akaua maelfu, makumi elfu. Sauli akaua mamia. Maana hana upako. Hata yule ambaye hana upako ataua. Usijali. Hata yule ambaye kidogo alikuwa anataka kurudi nyuma, pia yeye ataua. Lakini unahitaji uwe na upako ili ukaue zaidi. Hakumalizana na Filisti akarudi nyumbani. Biblia inasema aliua mpaka wamama wakatunga wimbo. Akasema Daudi ameua makumi elfu, lakini kulingana statistics, huyu mzee Sauli ameua mamia. Mpaka ndio hapo akaingiwa ni pepo. Anasema sasa kama ameimba hivyo, kilichobakia si apewe ufalme. Lakini kile nataka kukuambia ni baada ya Goliathi wa Gathi alipouawa, Israeli haikurudi kuketi kungojea sasa ani amani. Alisema hata hawa waliobakia tunawaua, na hawakuwa na uwezo wa kupambana nao, maana agano ni kama mimi nimeshindwa, hawa wameshindwa. Kwa hivyo walikuwa wanapigana vita vya kushindwa. Israeli wanapigana vita vya ushindi. Bwana akusaidie upigane vita vya ushindi. Usipigane vita vya kushindwa, kwa maana sisi si miongoni wa kushindwa. Sio wale ambao tuna sita sita, sio wale ambao tunaogopa. Bwana alipatikana na ameleta ushindi katika kanisa. Mpatie Bwana Yesu tukufu na heshima, na usimame kwa miguu yako. Anza kufuatilia urithi wako, anza kufuatilia. Nasema anza kufuatilia. Anza kufuatilia maadui zako, wapokonye, wapokonye baraka wanazoenda nazo, wapokonye, wapokonye ile hali unayoishi sio ambayo unapasa uendelee kuishi nayo. Wapokonye wewe mwenyewe, wapokonye na hasira ya Mungu ijae ndani yako jioni ya leo. Wapokonye, apokonya kila nguvu za giza zinazotenda kazi. Na pengine ulitabiriwa ukaambiwa sijui ni madhabahu ya kutoka kwa wababu, sijui kwa Nyanya, nimekuja kutangaza jioni ya leo, madhabahu yote hakuna ambayo yanaweza kushindana na madhabahu yaliyo mbinguni ambayo Yesu Kristo anafanya maombezi kila wakati kwa ajili ya maisha yako. Pigana vita kama mshindi, pigana vita kama mshindi. Bwana ameniambia ya kwamba aliyekuwa anatakikana alipatikana kupigana vita vyako, kupigana vita vyako, kupigana shida zako. Amefungua milango ile ambayo hakuna mwanadamu angeweza fungua. Ameachilia baraka zile ambazo hakuna mwanadamu angekubariki nazo. Pigana vita kama mshindi. Rimo kola masia katemezae Amepatikana, alipatikana Kalvari akashinda vita, alipatikana Yesu Kristo amepatikana, amepatikana kwa ajili ya kanisa, alishinda kwa ajili ya kanisa, aliinuliwa kwa ajili ya kanisa, amepewa jina lilo juu ya majina yote kwa ajili ya kanisa. Fuatilia, fuatilia, uchukue, chukua, chukua, chukua mateka yako, chukua, chukua jioni ya leo, chukua jioni ya leo, chukua mateka katika jina la Yesu. Baba, tunakuabidi, tunakuabidi kwa maana umetuambia ya kwamba mtu alipatikana. Walimungojea, walimungojea, walimweza, walimweza baba yetu Adamu. Shetani akamweza baba yetu Adamu, na kutoka Adamu alikuwa anangojea mtu, anangojea mtu atakayeweza leta usalama kwa maisha ya mwanadamu. Ashukuriwe Yesu, ulipatikana, ulipatikana. Ndio maana kila wakati kungeinuka mtu ambaye anaonekana tofauti na watu wengine, shetani ulipanga kumuua. Ndio maana hata huyu Yesu ulimpanga kumuua mara nyingi. Siku moja akajipeana mikononi mwako ili umuue, ili aweze kukushinda vizuri. Ndio msalabani ukamdhihaki, msalabani ukamwongelesha mambo ya madhihaka, lakini akavumilia, akakata roho. Alipokata roho akaja kuzimu. Neno la Mungu linasema akatelemuka hadi chini ya kuzimu, akakupokonya. Alikupokonya hati ya mashitaka juu ya maisha yangu, alikupokonya hati ya mashitaka juu ya maisha huyu mama, alikupokonya. Hauna hayo tena, hauna hayo tena, hauna mashitaka juu ya roho yangu, hauna mashitaka juu ya baraka zangu, hauna mashitaka juu ya kanisa hili, hauna mashitaka. Ulipokonywa, ulipokonywa, akaikongomea msalabani, akakushinda, akakushinda, akatangaza ushindi jioni. Oh yes Lord, twatangaza ushindi kwa ajili ya nyumba zetu, twatangaza ushindi kwa ajili ya kazi zetu, tunatangaza ushindi. Hauna nafasi, hawezi ukaendelea. Roho ya kuzimu, tunakupokonya watoto wetu, tunakupokonya waume zetu, tunakupokonya wake zetu. Jesus, Jesus, come on, worship him. Hallelujah.
Fuatilia kama mshindi, fuatilia na hasira, wafukuze wote wanaosumbua pale nyumbani, wafukuze wote. Maroho yaliyo na yananena kinyume cha maisha yako unayaelewa. You glory, we give you praise, Almighty God. Twarudisha ambacho kimechukuliwa, tunarudisha nguvu za zina kandwa kwa jina. Worship you, Lord. We glorify you, Lord. Asante Yesu. Asante Yesu. Ulipatikana. Yesu ulipatikana. Asante ulipatikana. Baba ukajitoa, ukawa mwana, ukawa mwana, ukachukua mwili wa binadamu. Yesu tunakuabudu, tunasema ni asante kwa maana ulipatikana. Tunakupatia makofi Bwana jioni ya leo, kwa maana umepatikana, umepatikana kama Mwokozi, kama mponyaji, kama mshindi, mtu ambaye anapeana amani. Ndio maana tunakupatia makofi, tunakuabudu mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Asante Yesu, asante Yesu. Baba, ninakushukuru kwa neno lako ya kwamba Bwana unatuonyesha kwamba wewe umepatikana. Dunia na kuzimu ilikuwa inamtafuta mtu ambaye anaweza kumpatia challenge shetani, lakini aliyepatikana si changamoto tu, lakini alimshinda kabisa. Na Bwana, asante kwa agano jipya ya kwamba Bwana umetufanya washindi na zaidi ya washindi. Baba, wiki hii tutashangilia ya kwamba Bwana ulipatikana ili utuokoe, ili utusaidie. Tunakubariki na makofi Yesu. Tunasema ni asante. Asante mwana wa Mungu. Bariki sadaka zetu na zaka ambazo Bwana tunaenda kutolea jioni ya leo. Naomba zikaweze kuwa manukato mbele yako. Kwa jina la Yesu ninaomba nikiamini. Amen. Muuliza mwalimu katuletee kikombe amene kikapu cha sadaka. Kesho waambie marafiki watatu wanne kwamba huku tunafundishwa kuna mtu amepatikana. Akikuuliza ni nani, mwambie njoo kesho utajua ni nani. Na mtu amepatikana. Amepatikana na nini? Njoo kesho. Usimpatie full story. Umekuaje leo? Kuna mtu amepatikana. Nani huyo? Njoo kesho utamwona. Haleluya. Watie moyo wawili watatu. Wasikose kuja ibada ya kesho, kwa sababu Mungu anataka kutenda kitu kipya wiki hii mahali hapa. Kwa hivyo chukua sadaka yako, utamtolea Bwana sadaka hapo. Tunapoenda manyumbani, tasimama kwa miguu yako tunaposema neema, tunaposalimiana. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, mapenzi ya Mwenyezi Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae pamoja nasi sasa na hata milele. Amen. Toa sadaka yako hapo unapotoka kwenda nyumbani. Bwana awabariki, tukutaneni siku ya kesho. Amen.